الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب صلاة العيدين. أمر النبي صلى الله عليه وسلم الناس بالخروج إليهما حتى العواتق والحيض يشهدن الخير ودعوة المسلمين، ويعتزل الحيض المصلى. متفق عليه.
ويعتزل. أمر النبي صلى الله عليه وسلم
ويعتزل الحيض المصلى.
متفق عليه.
متفق عليه. ووقتها من ارتفاع الشمس قيد رمح إلى الزوال، والسنة فعلها في الصحراء، وتعجيل الأضحى وتأخير الفطر، والفطر في الفطر خاصة قبل الصلاة بتمرات وترا، وأن يتنظف ويتطيب لها ويلبس أحسن ثيابه، ويذهب من طريق ويرجع من آخر، فيصلي بهم ركعتين بلا أذان ولا إقامة، يكبر في الأولى 7 بتكبيرة الإحرام، وفي الثانية 5 سوى تكبيرة القيام، يرفع يديه مع كل تكبيرة ويحمد الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بين كل تكبيرتين، ثم يقرأ الفاتحة وسورة، يجهر بالقراءة فيهما، فإذا سلم خطب خطبتين كخطبتي الجمعة، إلا أنه يذكر في كل خطبة الأحكام المناسبة للوقت.
الأحكام
المناسبة للوقت.
المناسبة للوقت. نعم.
ويستحب التكبير المطلق ليلة العيد وفي كل عشر ذي الحجة، والمقيد عقب المكتوبات من صلاة فجر يوم عرفة إلى عصر آخر أيام التشريق. وصفته: الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب صلاة العيدين. Huu ni mlango wa swala za Idi mbili. Liko wazi ilikuwa anakusudia Eidul Fitri wa Eidul Adha. Kisha anasema, akaanza kwa kuitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha. Akaanza na hadithi hiyo kwa kusema, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nas bil khuruji ilayhima hatta al-awatiqa wal-huyada yashhadna al-khayra wa da'wata al-muslimin ويعتزل الحيض المصلى. متفق عليه. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالخروج إليهما، ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kutoka kuziendea hizo idi mbili, Amewaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kutoka kuziendea hizo idi mbili, hata alawatiqa, mpaka vigori, wanawali wale ambao hawajaolewa, walhuyadha, na wanawake walio katika hedhi, amewaamrisha pia na wao pia watoke. Yashhadna alkhaira, washuhudie khairi, wa da'wata almuslimin, na da'wa ya Waislamu, yani na maombi ya Waislamu. Hatta alawatiqa walhuyadha yashhadna alkhaira, watashuhudilia khairi, wa da'wata almuslimin, na da'wa na maombi ya Waislamu. Wayatazilu alhuyadhu almusalla, na watajiepusha walio na hedhi na musalla, ile sehemu ya kusalia, wao watakaa pembeni. Muttafaqun alayhi. Wa waqtuha min irtifai shamsi qida rumhin ila zawal, na wakati wake ni kutoka kunyanyuka jua kiasi cha mkuki mpaka kufikia zawali. Kitazama maelezo ya hadithi au maneno ambayo al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala amechukua kutoka kwenye hadithi hii muttafaqun alayhi, utaona kuwa kuna kuhimizwa Waislamu wote watoke kwa ajili ya salatul Eid, hata wale ambao haisihi swala kwa wao kama vile wenye hedhi, pia na wao watatakiwa wahudhurie mkusanyiko wa Waislamu na wasikilize khutba, wasikilize da'wa ya Waislamu, wasikilize khutba. Watajiepusha na musalla, watakaa pembeni, wao watajitenga na watakaa nyuma wenye kuswali katika musalla wanawake, kuna musalla wanawake, alafu nyuma yao watakaa wale alhuyad, bali hata awatiq ambao ni jamu ya atiq, wa hiya aljariyatu allati lam tatazawwaj. Atiq wingi wake ni awatiq, na awatiqi ni yule mjakazi ambaye hajaolewa. Na ghalibu ilivyo ni kwamba awatiq hawatoki majumbani isipokuwa kwa jambo muhimu sana, wakati Uislamu uko katika afya yake na uhai, awatiq hawatoki majumbani ila kwa jambo muhimu sana. Sasa kuonyesha umuhimu wa jambo hili la salatul Eid, basi hata awatiq pia nao watoka. Sasa hivi watoka wao kwanza kabla wanaume wengine. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi hii na maelezo haya ambayo tumeyataja hapa, hadithi muttafaqun alayhi, Al-Hanafiyya wamefanya istidlali ya kwamba SwalaYaEid ni fardhu aini. Kwa hadithi hii Al-Hanafiyya wametoa dalili ya kwamba SwalaYaEid ni fardhu aini, ni faradhi ya lazima kwa kila mukallaf. Na huo ndio msimamo ambao ameuegemea na kuelekea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba swala ya Eid ni fardhu ain katika fatawa yake. Kadhalika al-Musannif Al-Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di katika al-Fatawa al-Jaliya, katika al-Ikhtiyarat al-Jaliya, katika kitabu chake cha fatawa amekwenda kwenye msimamo huo kwamba swala ya Eid ni fardhu aini kwa kila mukallaf. Na waliona kuwa ni fardhu ain, swala ya Eid ni fardhu, wamefanya istidlali kwa kauli yake Taala aliposema fasalli lirabbika wanhar, na swali kwa ajili ya Mola wako, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje wanyama kwa ajili ya Mola wako, yani fasalli lirabbika wanhar ay lirabbika, wana tafsiri hivyo. Na vile vile uchinje vile vile kwa ajili ya Mola wako.
Kwa hiyo hii ni amri, wal amru yaqtadi alwujuba, na amri inahukumia uwajibu. Kadhalika dalili ya pili walioitumia katika kusema kwamba swala ya Eid ni fardh na ni wajib kwa kila mukallaf kuiswali ni mudawamatu nabii sallallahu alayhi wasallama, kadhalika alkhulafau arrashidun alaiha, mudawamatu nabii sallallahu alayhi wasallama walkhulafai arrashidin alaiha, kudumu Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuiswali salatul Eid, kadhalika makhalifa waongofu maisha yao yote wamedumu kuitekeleza swala hii. Kwa hiyo ni jambo la fardh. Haya, na kuna ambao wanasema ni fardhu kifaya, sio fardhu ain, na hawa ni Hanabila wafuasi wa madhhab Imam Ahmad bin Hanbal, wanasema kwamba ni fardhu kifaya kuswali swala ya Idi, kwa maana wakipatikana baadhi ya watu watakaoswali katika mji, madhambi yatawaondokea wengine, na mji usiposwali Idi, usiposwaliwa Idi, basi watapata madhambi watu wote. Na Malikia na Shafiia wao wameelekea kwamba ni sunna, isipokuwa wanasema ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, sunna iliyotiliwa mkazo. Tayib, baada ya maelezo haya akataja wakati wa swala ya Idi ni min irtifai shamsi qida rumhin ila zawal, ni kutoka kunyanyuka jua kutoka kiasi cha mkuki mpaka kufikia zawali. Tumeeleza akthar min marra, zaidi ya mara moja tumeeleza ya kwamba qaida rumhi inayokusudiwa ni kutazama kwa macho, kutazama kutoka jua limechomoza mpaka liponyanyuka kama kiasi cha mkuki kwa macho yako tu, kwa ule umbali ambao upo, lakini hukadiriwa kuanzia dakika 15 mpaka 20. Zikipita dakika 15 mpaka 20 tangu kuchomoza kwa jua, kuanzia muda huo sasa itafaa kuswaliwa swala ya Eid, lakini haitafaa kuswali swala ya Eid kabla tului shams, swala hiyo haitasihi. Au baada tului shamsi tu, jua limechomoza watu wanaswali, pia haitasihi mpaka ije baada yake kama dakika 15 hivi mpaka 20, mpaka jua lipande kidogo kiasi cha mkuki ukitazama kwa macho. Kwa ila kiuhakika hasa ni mbali sana. Tayib, mpaka kufikia wakati wa zawali, yani kwa maana kwamba mwisho jua likishapondoka kutoka katikati ya usawa wa mbingu katika mahali hapo, likienda upande wa magharibi na kivuli kikahamia upande wa mashariki, kwa maana itakapokuwa imeingia sasa dhuhuri ndiyo mwisho, kwa maana kwamba haitaswaliwa swala ya Idi baada ya kuingia wakati wa dhuhuri. Swala ya Idi haitaswaliwa. Na ushahidi ni kwamba imepokewa kutoka kwa Khumair ar-Rahbi, Khumair wara Khumair ar-Rahbi anasema kharaja Abdullah ibn Busr, alitoka Abdullah ibn Busr sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni sahibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maa nnasi fi yaumi Eid al-Fitri, kutoka pamoja na watu katika siku ya Eid al-Fitri au Adha. Fa ankara ibtaa al-imam, akawa yeye amepinga swala kuchelewa imam. Kawa anasema sisi tulikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sasa tushamaliza, kwa hiyo itakuwa ichelewe, kwa maana kwamba haifai kuichelewesha sana swala ya Eid, ila tutaona katika maelezo mengine yatakayofuatia. Na kadhalika kuhusiana mwisho ni ile hadithi ya Abu Umair bin Anas an umumatin lahu min al-Ansar. Kuhusiana hadithi ile anasema ghumma alaina al-hilalu, ulifunikwa juu yetu mwezi muandamo na kiwingu, hilalu Shawwal, ghumma alaina hilalu Shawwal, Faasbahna siyama, ilifunikwa juu yetu mwezi muandamo wa Shawwal, tukapambaukiwa hali ya kuwa ni wenye kufunga. 29 tutazama hakuna mwezi kwa sababu ya ghaib, ghuyum, kuna ukungu na mawingu mingi yametanda katika upande ule, hatukuweza kuuona mwezi muandamo wa Shawwal. Asubuhi tukaamka tukiwa tumefunga. Fajaa rakbun min akhiri an-nahar, ukaja msafara mwishoni mwa mchana. Kuna msafara ulikuja pale Madina. Fashahidu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama annahum ra'aw al-hilala bil ams, wakatoa ushahidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao waliuona mwezi mwandamo jana, ile magharibi waliuona. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuftiru min yawmihim, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wafungue siku yao ile. Msafara umekuja mwishoni mwa mchana, bwana, jana sisi tuliuona ule mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa vile akamwambia watu fungueni. Wa yakhruju liidihim min alghadi, na watoke kwa ajili ya swala ya Idi kesho. Kwa leo mtafungua, kesho tutaswali Idi. Hadithi akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Daraqutni. Lau ingelikuwa wakati wake ni wowote tu za kuswali, basi angewaita watu njooni tuswali. Baada ya kuwa habari zimeshawafikia wangekuja wakaswali, lakini kwa sababu wakati wake ushapita, akamwambia kesho ndio wakati wa kuswali Idi. Baada ya kuyataja hayo muallif moja kwa moja akaingia kwenye kutaja sunna zake, akasema wasunnatu fi'luha fi sahrai, na sunna ni kuifanya swala hiyo ya Idi katika mawanja, sehemu za wazi. Swala ya Idi itaswaliwa katika sehemu ya wazi, katika sahara. Moja katika sunna zake ni hizo, kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Si kwamba hakuna msikiti, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upo na ni mtukufu kuliko hii misikiti yetu, kwa sababu swala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na swala 1000 katika misikiti mingine. Mtu akiswali magharibi kama tulivyoswali sasa hivi hapa, wale walioswali Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala zao zazidi swala zetu mara 1000. Tumefahamu? Hiyo ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Unasema hasa kwa nini bwana swala ndio hii? Naam, swala ndio hii maghrib, lakini li sharafi almakan, kwa sababu ya utukufu wa mahala pale. Na walioswali Makka katika msikiti mtakatifu wa Makka, swala hii hii tuliyoswali sisi maghrib, wao wanatuzidi mara 100,000. Kadhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Kwa hiyo msikiti upo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka akiuacha msikiti akaenda kwenye viwanja. Kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhruju yawm al-fitr wal-adha ila al-musalla, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka siku ya Idi ya Fitri na siku ya Idi ya Adha kuelekea kwenye sehemu maalum ya kuswalia, kwenye musalla. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah, kitu cha kwanza anachoanza nacho ni kuswali, yani swala inatangulizwa. Thumma yansarifu fayaqumu muqabila an-nas, kisha anasimama anaondoka pale, anasimama kuelekea watu. Wannasu julusun ala sufufihim, na hali ya kuwa watu ni wenye kukaa kwenye safu zao. Fayaidhuhum wa yusihim, anawaidhi wao, anawapa mawaidha wao na anawahusia. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini jambo la ajabu ni kwamba sehemu nyingi katika miji yetu inapofika siku ya Idi, suna hii tunaiacha na mafunzo haya tunayatupa, pamoja na kwamba vitabu vya fiqh karibu vingi tuvielezea kwamba sunna ni kutoka viwanjani, kutoka katika sehemu ya wazi watu kwenda kuswali, ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo swala ya Idi inavyoswaliwa.
Lakini kwa kuwa jambo hili limeanzwa na watu fulani, watu wengine kwamba hatuwezi kufanya hivi kwa sisi mawahabi. Tayib, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyaje? Na tunaposema hivi haina maana kwamba SwalaYaEid kuswaliwa msikitini haisihi, la, SwalaYaEid kuswaliwa msikitini yasihi, lakini mahala pake hasa ni sehemu ya wazi viwanjani. Na pale Madina palikuwa pana sehemu maalumu imetengwa kwamba ndio musalla wa watu wa Madina, watu hutoka hapo kwenda wakaswali hapo. Ila labda tuseme kwamba itakapokuwa katika mji hakuna sehemu kubwa ya kuwakusanya watu wote wa mji, bali msikiti ndio mkubwa zaidi kuliko sehemu yoyote, kwa maana kwamba msikiti ndio eneo lake ndio kubwa sana kuliko sehemu nyingine ya wazi, kama ikiwa labda ikiwa hivyo. Lakini je, katika miji yetu ndio hivyo? Bali utaona watu wanakwenda kuswali swala ya Idi, walioko ndani ni kidogo kuliko walioko nje. Wengi waswali nje. Sasa mtoki nyote mkoswali kiwanjani, kwa sisi mawahabi bakini hivyo hivyo, lakini sunna ndio hii. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi zimekuja hivyo, kama kina Bukhari ndio mawahabi, kina Abu Sa'id al-Khudri ndio mawahabi, kwa sababu wao walikuwa ndio walipokea hadithi hizo, na wana wachuoni masahaba na watu wengine waliokuja baada yao, wote walikuwa wakifanya hivyo, watu wakitoka wakiswali katika sehemu za wazi, na hiyo ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mafunzo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki kuyaacha kwa kufuata rai zetu na utashi wetu na ushabiki. Wa ta'jilu al-adha wa ta'khiru al-fitri, na katika sunna zake vile vile ni kufanya haraka, kuiharakisha adha, ile swala ya Eid al-Adha yaharakishwa, yaswaliwa mapema. Wa ta'khiru al-fitri, na kuichelewesha swala ya Eid al-Fitri. Imekuja hadithi katika hilo, hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia Amr bin Hazmi, lakini hadithi haikuthibiti, fihi ma fihi. Al-Hafidh ibn Hajar alipoitaja katika kitabu chake At-Talkhis al-Habir akasema mursalun dha'ifun, ni hadithi mursal tena dhaif, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia Amr bin Hazm barua akimwambia ajil al-fitra, ifanye haraka, ajil al-adha, ifanyie haraka swala ya Eid al-Adha, swali mapema, wa akhir al-fitra, na icheleweshe swala ya Eid al-Fitri, wa dhakkiri an-nas, na wawaidhi watu. Hadithi akhrajahu ash-Shafi'i wal-Baihaqi. Lakini Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika At-Talkhis al-Habir anasema mursalun dha'ifun, hadithi hii ni mursal dha'if. Kisha anasema walfitru fil fitri khassatan qabla as-salati bitamaratin witra, na kufungua katika swala ya Eid al-Fitri tu ni kabla ya swala kwa kula tende kwa witri, kwa maana ni sunna kula asubuhi katika siku ya Eid al-Fitri kabla ya kuswali, yani kabla hujatoka kwenda kuswali, kabla hujatoka kwenda kwenye katika musalla, katika sehemu ya sala, salatu al-Eid, kabla ya kutoka iliyofunzwa utakiwa ule kwanza katika swala ya Eid al-Fitri. Lakini ile siku ya fitri ile utakiwa ule kwanza na ule tamarat. Sunna ni kula tende, si makaimati na vitumbua haraka haraka anza kufakamia. Ule tende tena witran wa witri, yani yaakulu thalathan au khamsan au sab'an wa hakadha. Kwa sababu ile hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yaghdu yawma alfitri hatta yaakula tamaratin, Alikuwa hatoki asubuhi kwa ajili ya salati alfitri mpaka ale tende, wa yakuluhunna witra, na anazila hizo tende kwa witri. Hadithi akhrajahu al-Bukhari. Ama katika Eid al-Adha inasuniwa kutokula chochote, usile kwanza, nenda kaswali Idi, alafu ukirudi ndio ule. Ni sunna kufanya hivyo, kwa maana ule katika udhiya. Katika hadithi iliyopokewa na Buraida sema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'ama wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hatoki katika siku ya Eid al-Fitri mpaka ale, na hali siku ya Eid al-Adha mpaka aswali, na akirudi kutoka kuswali anaanza kula kitu katika ule mnyama wake wa udhiya aliyemchinja. Wa an yatanadhafa, katika sunna vile vile asema ni kujisafisha, kuwa nadhifu, yani ataoga vizuri. Wa yatatayaba laha, na atajitia manukato kwa ajili yake, kwa sababu makusudio hapa, makusudio ya tanadhuf, an yatanadhafa ni al-ightisalu. Imekuja katika kitendo cha Ibn Umar, imepokea kutoka kwa Nafi anasema anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma kana yaghtasilu yawm al-fitr qabla an yaghdu ila al-musalla. Alikuwa Abdullah ibn Umar anaoga kwa ajili ya swala ya Eid al-Fitri au siku ya fitri kabla ya kwenda katika musalla. Hadithi akhrajahu Malik biisnadin sahihin. Wayalbasa ahsana thiyabihi, na katika sunna vile vile ni kuvaa iliyo nzuri zaidi katika nguo zake. Ile siku ya Idi ndio takiwa uvae ile nguo nzuri zaidi kwa ajili ya salati al-Eid na kwa ajili ya siku hiyo. Kuna hadithi ambayo amepokea al-Bukhari na Muslim rahmatullahi alayhima katika sahihi zao kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema akhadha Umar jubbatan min istabraq tubau fi suq. Umar alichukua joho, alichukua juba litokanalo na hariri nyepesi ambalo lilikuwa likiuzwa sokoni. Fa akhadhaha, akalichukua joho lile au juba lile. Fa ata biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, akamwendea akenda nalo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ibta' hadhihi, nunua joho hili, tajammal biha lilidi walwufudi, unaujipambe kwalo kwa ajili ya Idi na kwa ajili ya wageni, kwa sababu ni sunna kujipamba siku ya Idi. Kadhalika wageni wanapokuja, unapokuwa na ufudi wageni maalum, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka hivyo ikiwa kuna wageni au siku ya Ijumaa au siku ya Eid, alikuwa akivaa kwa kujipamba kwa ajili ya hayo. Sasa Umar amepita sokoni akakuta jubba ambalo limetengenezwa min istabraq tubau fi suq, juba litengenezwa kutokana na hariri nyepesi, linauzwa sokoni. Fa akhadhaha wa ata biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akalichukua akamwenda nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, ibtaa hadha, ibtaa hadha, nunua hili joho, utajipamba kwalo, tajammal biha, utajipamba kwalo, lilidi walwufudi, kwa ajili ya Idi na kwa ajili ya wageni. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama hadhihi libasun, innama hadhihi libasu man la khalaqa lahu fil akhirah, au man la khalaqa lahu. Haya ni mavazi ya watu ambao hawana maadili, Hawana nasibu yoyote, kwa maana kwamba kuvaa nguo za hariri, kwa maana ilikuwa sio nguo ya hariri angechukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa akalikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni jubbatun min istibraq, akasema kwamba innama hadhihi libasu man la khalaqa laha, man la khalaqa lahu. Naam, hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wayadhhaba min tariqin wa yarji'a min akhar, na katika sunna vile vile ni kwenda kwa njia moja na kurudi na njia nyingine. Siku ya Eid Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, akhrajahu al-Bukhari. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Eid, inapokuwa siku ya Eid anakhalifu njia, khalafa at-tariq ay salaka tariqan ghaira tariqihi al-awwal, alikuwa akipita njia isiyokuwa ile njia yake ya kwanza, na hiyo ni katika sunna. Fayusalli bihim rak'atayn bila adhani wala iqama, kisha anawaswalisha wao rakaa mbili bila ya adhana wala iqama. Mashaallah, sunna hii imekuwa ni maamulun biha, ni yenye kufanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa katika sehemu nyingi. Siku ya Eid, kwa ajili ya swala ya Eid, watu hawaadhini wala watu hawakimu, maana huogopewa kwamba mtu atasema sasa, kwani kuna ubaya gani? Si adhana tu kuita watu, na hii kheri, kwani kile ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ndio alifanya, sio? Lakini watu wenyewe wanajua kwamba hii si katika utaratibu, si katika yale aliyofanya Mtume. Yaani watu hawafanyi isipokuwa kujua kwamba haya sio aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanajua kwamba kufanya hivyo ni bid'a. Sasa sijui bid'a hii imetokea katika njia ipi, ikawa hii haifai, hizo nyingine zafaa, au hii mbaya, bid'a ni sayyi'a, sio? Ubaya wake nini? Adhana jamani, ubaya wake nini? Mtu aadhini kwa ajili ya swala ya Eid, haya kuna ubaya gani? Mwingine tutasema hivi, kwa nini na ubaya gani bwana? Adhana bwana, mtu mdhukuru Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa hili nalo lilikuwa lina ubaya gani? Mbona watu wameliacha? Kwa hiyo kuonyesha kwamba mubtadia hawana qaida mutarida kuhusiana na bid'a, yatadhabdhabun, ni watu ambao wanapaparika, hawana qaida mutarida katika masala ya bid'a, kwamba hii bid'a na hii hapa ni sunna, au hiyo tofauti kwamba hii ndio bid'a hasana na hii ndio sayyi'a. Hawana qaida. Kaida yao ni kile walichokiamua wao. Kishaamua kukifanya basi, kwani kuna ubaya gani bwana? Watatafuta maneno mengine, kasema Suyuti, kasema fulani, haya yapo tu bwana, mashehe wetu tangu zamani. Basi ndio hoja iliyokuwepo kwao. Lakini kwamba kaida ya kiilmu matina ambayo maamulu biha katika kufarikisha kwamba hii bid'a na hii sunna, hii bid'a hasana au sayyi'a kama wanavyosema wao, hawana kaida. Kwa hiyo katika mambo ambayo hayakuthibiti kufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama na hali ya kuwa sababu ya kufanya ipo na hakukuwa na kizuizi, moja katika hayo ni kwa sababu sisi kutaka kusema kwamba hii ni sunna au hii bid'a, lazima useme maneno haya, sio kwamba sio kusema kwamba hili hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, lazima useme hili jambo hili hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa sababu ipo na hakuna kizuizi. Tarakaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'a qiyami al-muqtadi lahu, au tarakahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lifi'lihi ma'a qiyami al-muqtadi lahu wa intifa'i al-mawani'i minhu. Ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutenda jambo hilo pamoja na kuwepo muqtadi, yani jambo lenye kupelekea kulifanya jambo hilo, sababu ya kufanya jambo hilo iko na hakuna kizuizi kilichomzuia, kisha akaliacha jambo hilo, basi inakuwa ni bid'a, si sunna. Kulifanya baada ya hapo ni bid'a, na tarku ndio Ndio sunna, walfi'lu bid'ah. Hivi ndivyo walivyofahamu masahaba, hivi ndivyo walivyofahamu tabi'in, ndivyo walivyofahamu aima waliokuja baada yao. Lakini kama katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo kwa sababu ile sababu yake haikuwepo wakati ule, kama kujifundisha elimu za lugha, kujifundisha mambo mbalimbali, hakukuwa na sababu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ikija ikipatikana na maslahi yako, basi itakuwa kufanywa kwa wakati huo si bid'a. Umefahamu? Au Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake hakufanya jambo, sababu ilikuwepo, lakini kulikuwa na kizuizi, kuna jambo limemzuia. Kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuendelea kuswali swala ya tarawih kwa sababu kulikuwa na kizuizi fulani akikiogopea. Kizuizi kilipoondoka, masahaba walirudi katika hali yake, hasa katika zama za Umar. Kwa hiyo haiambii kwamba swala ya tarawih ni bid'a. Na hadithi iko wazi ya Aisha radhiyallahu anha kueleza kizuizi kilichojitokeza katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unatakiwa katika masala haya uende na qawaid. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo sababu ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hilo, ni adhana katika siku ya Eid, katika swala ya Eid. Sababu iko, sababu sikuitwa watu kwa nini kuadhiniwa? Kuadhiniwa ili watu wakusanyike kwa ajili ya swala, maslahi yako. Pia vile vile kuna kumdhukuru Allah, sababu ipo, hakuna kizuizi kinachomzuia. Kwa hiyo kitendo chake kile cha yeye kutokufanya hivyo, atarku huna sunna, kufanya hapa kuacha hapa ni sunna, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kaacha. Kwa miongoni mwa aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuyaacha sasa hivi hatuyafanyi ni adhana siku ya Eid. Wa ila waulize wenye kuacha, kwa nini waacha? Kwa sababu zipi? Sisi tumeona tu tuache tu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha hili. Sasa kama kufundisha basi mengi, si hili tu. Ukifanya tatbiki ya moja baada ya nyingine, ukilichukua ukaweka katika mambo ya kiibada, basi utakuta mengi yaingia kwenye kaida hii ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha na sababu iko na hakuna kizuizi. Lakini qaumun innahum qaumun buht, Allahu almusta'an. Kwa hiyo wayukabbiru fil ula sab'a, na atakabiri katika raka ya kwanza mara saba, bitakbirati al-ihrami, pamoja na takbiratul ihram. Atakabir katika raka ya kwanza, fil ula, katika raka ya kwanza sab'a, mara saba, bitakbirati al-ihram, pamoja na takbiratul ihram. Wa fi thaniya khamsa, na katika raka ya pili atakabiri takbira tano, siwa takbirati al-ihram, siwa takbirati al-qiyam, isiyokuwa takbira ya kisimamo. Na hii imekuja katika hadithi ya Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi radiyallahu ta'ala anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam at-takbiru fil fitri sab'un fil ula wa khamsun fil akhirah wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima. Takbira katika sala ya Eid al-Fitri ni mara saba katika takbira katika rakaa ya kwanza na mara tano katika mara saba katika rakaa ya kwanza na mara tano katika rakaa ya pili, na kisomo baada yao, baada ya hizo takbira katika rakaa zote mbili. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud rahmatullahi alayhi, kadhalika katika Sunan Ibn Majah ipo hadithi hii. Wa yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbira, na atanyanyua mikono yake pamoja na kila takbira. Kutokana na hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yukabbiru fil fitri wal adha fil ula sab'a takbirat wa fi thaniya khamsa siwa takbirati ar-ruku'i. Anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikabiri katika fitri na adha katika raka ya kwanza takbira saba, na katika raka ya pili Takbira tano isiyokuwa takbira ya rukuu. Katika sanadi yake iko Ibn Lahia, lakini pia hadithi haikutaja wazi. Hii ni idadi. Na hadithi ya Wail bin Hujr, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yarfa'u yadayhi ma'a at-takbiri, nimeona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono yake pamoja na takbira. Hadithi akhrajahu Abu Dauda wa Ahmad bisanadin hasan. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala yeye anasema fa ara yadkhulu fihi kullu hadha, yani kullu takbira, yani kulla takbiratin au kulla takbirin, intaha kalamu. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala anasema mimi naona kwamba inaingia katika hii kila takbira. Kwa katika msimamo wake utafanya rafu katika takbira zote. Na kadhalika yale yaliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu kana yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin fil janazati wal eidain, alikuwa Abdullah ibn Umar akinyanyua mikono yake katika kila takbira, pamoja na kila takbira katika janaza na katika eidain. Hadithi akhrajahu al-Baihaqi wa sanaduhu munqati', sanadi yake na inqitaa ndani yake imekatika. Baadhi ya ahlul ilmi wanaona kuifanyia kazi hadithi hii, kwa hivyo wanazungumzia masala ya sunna kunyanyua mikono. Wengine wanaona tofauti ya hivyo kwamba hakuna kunyanyua mikono ila katika takbiratul ihrami na wakati wa rukuu, wakuna kwenye kurukuu na wakati wa itidali. Umefahamu? Kwa hiyo ni masaili na khilafu, lakini mtu atakayelazimiana, atakayechukulia kwamba hadithi hii haikuthibiti akabaki katika kutokunyanyua, la ba'sa alayhi wala tathriba alayhi. Na yule ambaye anaona kuifanyia kazi hadithi na yale ambayo wameelekea baadhi ya wanawachuoni almuhaqiqun kwamba rafu iko, la tathriba alayhi, la tathriba alayhi. Tatizo liko katika baadhi ya watu wameyafanya baadhi ya masail fiqhiyya, wamekwenda nayo mpaka wakaweka ndani yake alwala walbara, wakafanya kwamba hii ndio sunna na hii bid'a, alama ya sunna ni hii na bid'a ni hii. Wakaacha mambo makubwa kabisa ya kutofautisha baina ahli sunna wal jamaa, ambayo ikawa chukuliwa kwamba mtu akiswali akiweka mikono hapa, mtu wa sunna yule, katika kidole mtu wa sunna yule, mtu wa sunna anafunga na sisi yule, mwachilie na mengine yote atakayokuwa nayo, tablighi, ikhwani na nini. Huku ni kutokufahamu sunna. Unafahamu? Kutokufahamu sunna ndio dawa ya Ansar Sunna hiyo. ويحمد الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بين كل تكبيرتين. Na anamhimidi Allah na anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baina kila takbira mbili. Kwa hakika hasa haikuthibiti dhikri muayyan baina ya takbira moja na nyingine. Allahu akbar, takbira ya kwanza baada ya takbiratul ihram mathalan, Allahu akbar baina takbira mbili, kwamba kuna dhikri gani katika swala ya Eid. Ama katika swala ya janaza imepokewa, amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika swala ya Eid kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Maadi kwamba haikuhifadhiwa dhikri yoyote baina ya takbira mbili katika swala ya Eid. Anasema walam yuhfadh anhu dhikrun muayyanun baina at-takbirat, walakin dhukira an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu قال يحمد الله ويثني عليه ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وذكره الخلال. Haikuhifadhiwa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri maalumu baina ya takbirat, lakini imetajwa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba alikuwa anasema atamhimidi Allah wayuthni alayhi, tamhimidi Allah na tamsifia Allah, wayusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ameyataja Al-Khallal. Lakini dhikri maalum kwamba utasema hivi subhanallah, alhamdulillah na mingineyo, kwamba baina ya kila takbira, hili halikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Thumma yaqra'u al-fatihata wa suratan yajharu bilqira'ati fiha, kisha ataisoma Fatiha na atasoma sura na atakidhihirisha kisomo katika sehemu hiyo. Kwa hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil eidain wa fil jum'a, hadithi tumetaja katika darasa iliyopita, bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasoma katika swala za Idi mbili na katika swala ya Ijumaa, raka ya kwanza anasoma baada al-Fatiha sabbih isma rabbikal a'la, na anasoma raka ya pili hal ataka hadithul ghashiya. Fa idha sallama khataba khutbataini, na anapotoa salamu anahutubu khutba mbili, ka khutbatay aljum'ati, illa annahu yadhkuru fi kulli khutbatin alahkam almunasibata lilwaqti. Anapotoa salamu baada ya kuswali, yani swala ya Idi, atahutubu khutba mbili kama vile khutba za Ijumaa, kwa maana ya kwamba zitakuwa na mauidha ndani yake, isipokuwa atataja katika kile khutba hukumu zenye kunasibiana na wakati. Na hili nalo vile vile lina khilafu baina ahlul ilmi kuhusiana na khutba za Eid. Je, khutba za Eid ni mbili au ni moja? Wengi katika wanachuoni Hanabila na wengineo, hasa katika maulama wetu muasirun, wanaona ya kwamba khutba ni mbili kama walivyokwenda katika watu wa madhehebu nyingine, Hanabila na wengine katika madhahibu. Lakini wengine katika wanawachuoni wanaona khutba ni moja, na hivi ndivyo thibiti kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi ni khutba moja, kwa sababu haikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alihutubu khutba mbili, ya kwanza kisha ya pili akakaa. La, hadithi zilizokuja zinaonyesha kwamba alihutubu khutba moja akaigawa katika sehemu mbili. Alihutubu akahutubia watu wote kwa ujumla, sehemu ya mwisho akawahusisha wanawake kwa kuwapa nasaha. Wayustahabu at-takbiru al-mutlaq lailatay al-Eid, na inapendezeshwa, ni sunna kufanya takbira mutlaq katika siku mbili za Eid, takbira ambazo ni mutlaq. Huwa alladhi laysa bilmuqayyad au laysa muqayyadan biadbar as-salawat. Akisema mutlaq anakusudia zile takbira ambazo hazikufungamanishwa na baada ya swala. Kwa hiyo iliyokuwa katika sunna ni kwenye takbira mutlaq katika siku mbili za Eid, mutlaq, bila kuzifungamanisha na baada ya swala. Wa fi kulli ashri Dhilhijja, na katika siku zote 10 za Dhilhijja pia kuna takbira ambazo ni mutlaq, hazikufungamanishwa na adbaru salawat, kwa kauli yake Taala, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mkamilishe idadi na mumkabiri Allah juu ya yale aliyokuongozeni nyinyi, na huenda nyinyi mkamshukuru Allah. Ibn Qudama katika Al-Mughni rahmatullahi alayhi anasema yustahabu idharu takbir, inakuwa ni mustahabu kudhihirisha takbira lidhahiri al-aya, kwa dhahiri ya aya hii. Qala Ahmad, kisha asema amesema Ahmad bin Hanbal, kana Ibn Umar yukabbiru fil eidain, alikuwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anakabiri katika idi zote mbili jamian, wayujibuna dhalik, kwa akikabiri katika idi zote mbili kwa pamoja, na ilikuwa likitupendeza jambo hilo. Kwa hiyo haikukaidiwa kwamba iwe ni dubura au adbar as-salawati al-maktuba. Hizo ndio takbira ambazo ni mutlaq. Wal-muqayyad aqiba al-maktubat min salati fajri yawm Arafa, na inakuwa ni muqayyad, ni mustahabu vile vile kwenye takbira ambayo ni muqayyad baada ya swala ya faradhi kutokea swala ya alfajiri ya siku ya Arafa. Hata kwenye vitabu vya kifiqhi vya Shafiia vyaeleza kwamba takbira zaidi baada ya salati almaktuba zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa, zinaanza almuqayyada, zile takbiratu almuqayyada au almuqayyadat, takbira zile zinazokuja adbar as-salawat Zinaanza kutoka alfajiri ya siku ya Eid ila asri akhiri ayami tashriq, mpaka kufikia alasri ya siku ya mwisho katika masiku ya tashriq. Kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama idha salla as-subha min ghadati Arafa, asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposwali asubuhi ile ya alfajiri ya siku ya Arafa, yukbilu ala ashabihi, anawaelekea masahaba zake, fayaqulu ala makanikum, anawaambia bakini kwenye mahali kwenu, katika nafasi zenu. Wayaqulu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Asema fayukabbiru min ghadati Arafa ila salati al-asri min akhir ayami at-tashrik, anakabiri kutoka alfajiri ya siku ya Arafa mpaka siku ya mwisho ile katika siku ya mwisho katika asri ya siku ya siku ya mwisho ya tashriki. Hadithi ya kharajahu ad-Daraqutni, lakini ina maqali kwa sababu katika sanadi yake kuna mtu aitwa Jabir al-Ju'fi na mwingine ni Amr bin Shamr. Al-Imam Az-Zailai katika Nasbu Raya amezungumza maneno kuhusu watu hawa, asema qala Ibn al-Qattan Jabir al-Ju'fi sayyi'ul hal. Huyu Jabir al-Ju'fi huyu ana hali mbaya sana. Wa Amr bin Shamr aswa'u halan minhu bal huwa min al-halikin. Na Amr bin Shamr ana hali mbaya zaidi kuliko Jabir al-Ju'fi, bali yeye katika walioangamia. Hizi ni katika alfadhi za jarhi wa ta'dil. Wazi? Kwa hiyo hadithi hii hali yake ndio kwa namna hiyo. Kwa hiyo atasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Mlango umekwisha. Falyuadhdhin almuadhdhin.